Babu Zaka, dakika 90 zimekamilika. Ushindi wa pili mtambalia katika ligi kuu soka Tanzania bara. Baada ya matokeo mabaya yaliyopita, kama mmerudisha matumaini kwa wana Azam FC.
Kwanza ni mtawalia, sio mtawalia, yes.
Mtawalia.
Respect.
Sawa.
Ehe. Ni matokeo mazuri kwa maana ya alama tatu na zile tatu ulizopata katika mchezo wa kwanza kabisa wa ligi zinakuwa sita. Jambo jema kwetu, tunakwenda vizuri japo hatukufurahia lile goli ambalo haiwezekani kuwa hivyo. Ligi huwa haiwezi kuwa hivyo kwamba unaenda unashinda tu hadi mwisho wa msimu, haiwezekani. Lakini tutajitahidi kupata alama nyingi zaidi, kwa maana kwamba tushinde mechi nyingi zaidi ya tulioshinda labda msimu uliopita, lakini pia tuhakikishe kwamba hatupotezi mechi nyingi wala hatupate sare ya alama nyingi. Hilo litakuwa kazi ambayo inafanywa na benchi la ufundi na wachezaji, lakini na watu wote wanaozunguka.
Diao bwana, dakika chache alizoingia kidogo kuleta amshamsha pale mbele, pengine matumaini yenu kama viongozi kwa usajili wake mliofanya na majamaa watu wengi ambao walikuwa wanasema ukimuona, nyie kama viongozi kwa hiki mlichokiona kwa Diao, kipi cha kusema kuambia mashabiki juu ya kiwango chake?
Sidhani kama sisi viongozi tunaweza kusema kitu kwamba tumekiona kwa Diao, kwa sababu hadi anasajiliwa tayari kuna kitu alishaonesha. Yaani hakuja tu kwamba aje aoneshe hapa. Ni bahati mbaya sana Tanzania mpira wetu tumejifungia ndani, yani hatuwajui wachezaji wa timu zingine au sehemu nyingine. Kwa anaweza akaja mchezaji kutoka sehemu nyingine akafanya vizuri sana, alafu akafika hapa akashindwa, mnasema nimesajili Galasa. Kwa sababu gani? Watu wakuwa hawamjui mabalaa wanafanya huko kutoka, sio? Kwa hata Diao ni hivyo hivyo tu, inabidi yeye mwenyewe afanye kazi ya kuaminisha watu hapa. Sisi kama viongozi tuna imani naye, na niliwahi kusema huko nyuma na naweza nikarudia tena kwamba tunamwangalia kwa ajili ya siku zijazo zaidi kuliko sasa, kwa sababu kijana mdogo ambaye kwa mara ya kwanza katika maisha yake ndio anatoka kwa wazazi wake, yani anaachana na wazazi wake kujitegemea, lakini wakati anajitegemea anakwenda katika nchi nyingine. Kwa hiyo ni haiwezi kuwa rahisi. Kwa hiyo tunatarajia kwamba msimu huu unaweza kuwa mgumu kidogo kwake, labda msimu ujao na msimu mwingine anaweza kufanya zaidi.
Wakati wewe unasema hivyo kwamba pengine inawezekana msimu huu ukawa sio mzuri kwake na amekuwa sio mchezaji anayepata nafasi, lakini anapoingia amekuwa kivutio zaidi, anashangiliwa na vitu vingine kama hivyo. Mashabiki karibu wote wanampigia makofi na kufurahia wingi wake. Hii inaleta ishara gani kwake kama mchezaji?
Ana deni la kuwalipa hao wanaomshangilia, kwa sababu hawashangilii tu kwa sababu labda wanampenda sana au kavaa jezi namba ambao wanaipenda sana. Hapana, wanataka aoneshe kitu. Kwa hiyo hilo ni deni kwake na inshallah atawalipa.
Tawalipa.
Labda kama timu saizi inaelekea katika hatua ya mapumziko, pengine labda tutarajie kutakuwa kuna mchezo wowote wa kirafiki hapa katikati kwa ajili ya kuweza kuhakikisha basi Azam FC wanaweka vitu sawa kwa ajili ya mwendelezo unaofuata ligi kuu.
Tumemaliza mchezo wa leo, tutapumzika kwanza, tutarudi mazoezini kama baada ya siku mbili au tatu hivi. Tutafanya hayo mazoezi alafu baadaye program nyingine itafuata. Wakati watu kwa mapumziko, program ndefu ndio itatoka, lakini kwa sasa kwamba kuna mapumziko ya siku mbili alafu timu itarudi mazoezini.
Tayari Babu Zaka, baada ya ushindi huu mmekwea kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Wakati kesho pia kuna mchezo mwingine, Young Africans watacheza hapa dhidi ya JKT Tanzania. Yanga wamesema ni mchezo wao wa kurejea kileleni. Hapana shaka ushindi wa leo ulikuwa una maana, kabla ya mchezo ulikuwa na maana kwamba na ninyi mlikuwa mnahitaji nafasi ya kukaa kileleni.
Kuna nyakati unaweza kukaa kileleni, kuna maana nzuri labda kwenye media hivyo, lakini kwa timu kwa mwanzo wa msimu kama huu sio kitu kikubwa sana, kwa sababu mtabadilishana sana, yani msimu ndio umeanza tu. Kwa hiyo kutakuwa na mabadilishano mengi sana hadi yuko mbele, so sio kitu kikubwa sana. Cha msingi ni alama ambazo umepata. Hata kama tungepata alama sita kwa mfano, lakini kwa kufunga goli moja moja tu ambalo halitufanyi tukae kileleni, cha msingi tuna alama tatu, sio? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tumeshinda. Nani atakuja kushinda atakaa kileleni, itakuwa hivyo, lakini sio vita sana kusema kwamba tunaanza kuhangaika kwa kileleni tangu mwanzo wa msimu. Utajipanikisha tu peke yake, alafu itakuwa shida.
Pengine hao wanaotaka kukaa kileleni, wanaodhani ndio nafasi yao, unaona kwamba wanastahili kuzungumza hayo kwamba kileleni ni nafasi yao.
Nadhani mimi nizungumzie tu Azam FC inatosha. Wengine watazungumza wenyewe, tuache wenyewe, watazungumza wenyewe.
Tuache kama walivyo. Sawa sawa. Shukrani.
Asanteni sana jamani.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.